Jambo ambalo tunapaswa kubenki, yani kuwekeza katika hilo, kuona kama vile ni jambo kubwa sana hivi, yani halina tija kwa vyama vyote, kwa kule mnakohama na kule mnakohamia. Matokeo yake mara nyingi huwa ni kuleta mivurugano, na nimetoa mfano nikasema, mtakumbuka aliwahi kuhama Edward Lowassa kutoka CCM akaenda Ukawa. Wakati ule alipofika kule ndio kikawa chanzo cha kutoka Dr. Slaa na kutoka Profesa Lipumba, na hakuna mtu asiyekuwa na mchambuzi mzuri asiyejua kwamba kutoka kwa Lipumba na kutoka kwa Dr. Slaa Ukawa ilikuwa ni pigo kubwa, lakini sababu kubwa ilikuwa ni kwamba kuna watu walihama kutoka CCM wakahamia upinzani. Kwa hiyo madhara yale yale pia msipokuwa makini sana mnaweza mkayapata nyinyi mlioko madarakani kwa kupokea kutoka upinzani. Kwa hiyo tunasema kuna ni jambo la kawaida, lakini kuna faida na hasara zake, na lazima zote ziangaliwe kwa mapana yake.
Naam. Naam, Nape Nnauye, itakumbukwa kwamba katika siku hizi za hivi karibuni kumekuwa kukisikika kauli kutoka ndani ya CCM kwamba CCM inazidi kujiimarisha. Pengine ndani ya CCM kuna uhakika gani kwamba hawa wanaotoka upinzani wanakuja kuimarisha chama mnamo wakati walikuwa na itikadi zao walizokuwa wakiziamini, na huoni kwamba pengine inaweza kuja kuvuruga chama chenyewe cha CCM pengine kwa sababu wanakuwa na mitazamo na ule wa CCM?
Na ndio maana nikasema kwamba kuna faida na hasara, na lazima liangaliwe kwa mapana vinavyofanya hiyo shughuli na vinavyoratibu hilo jambo lenyewe. Inawezekana wamekaa wamepima, wameona, lakini kitaalamu, wala sio kishabiki, kitaalamu, kisiasa, ukifanya uchambuzi kuna madhara na kuna faida. Sasa inategemeana ukubwa wa madhara ni kiasi gani na ukubwa wa faida ni kiasi gani, ambao ndio unawafanya mfanye uamuzi. Na hili linaweza kuonekana wala matokeo yake hayaendi mbali, yani utaona tu, kwa sababu kwa vyovyote vile watakapokuja kuna faida watataka wazipate ambazo pengine waliopo wanaweza wakanung'unika kwamba sisi tumekuwa waaminifu kwa muda mrefu na tumekuwa humu ndani kwa muda mrefu na tumekuwa waumini kwa muda mrefu, lakini pengine faida hizi wanazozipata wanaokuja sizo tunazozipata sisi tulioko huku ndani. Kwa hiyo haya manunguniko lazima utayasikia, lakini kama faida ni kubwa kuliko manunguniko, then ni sina shida.
Naam. Naam. Lakini wewe umekuwepo ndani ya CCM kwa muda mrefu. Ndani ya CCM wanachama wa CCM wanaipokea vipi hali hii?
Sijafanya tathmini, lakini sina hakika wanapokeaje. Kwa hiyo sijafanya tathmini, lakini ninachosema tu ni jambo ambalo ni vizuri kulihendo kwa busara, kuona namna ambavyo tunalifanya ili lisilete madhara ndani.
Kwa maneno machache tu, Nape Nnauye, unaishauri nini CCM katika mazingira kama haya?
Ushauri wangu bado ule ule kwamba ni vizuri tukajiridhisha, tukapima faida na hasara ya jambo hili, kwa sababu mwisho wa siku kila chama kinahitaji wafuasi, na mimi nimekuwa nikisema siku zote kwa vyama vyote bila ya kujali ni CCM au ni upinzani, njia nzuri ya kuvijenga na kuviimarisha vyama vyetu ni kuwekeza kwa Watanzania wasiokuwa na vyama.